Ni chama cha upinzani katika mkoa wa Shinyanga kaskazini mwa Tanzania wamejiunga na chama cha ACT Wazalendo ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono maamuzi ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad aliyekiama chama hicho kwa madai ya kutokubaliana na uamuzi wa mahakama wa kumkabidhi uongozi wa Cuf Profesa Ibrahim Lipumba. Mwandishi wetu Veronica Natalis ametuandalia taarifa ifuatayo.
Aliyekuwa katibu wa chama cha wananchi Cuf jimbo la Shinyanga mjini Saidi Isa Juma pamoja na viongozi wa kamati tendaji 12 kutoka chama hicho wametangaza kuhamia chama cha ACT Wazalendo kwa madai kwamba hawakubaliani na maamuzi ya mahakama yaliyotolewa mwezi Machi mwaka huu ya kumkabidhi chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba.
Kwa jina naitwa Saidi Juma Isa, nilikuwa katibu wa chama cha wananchi Cuf manispaa ya Shinyanga mjini, lakini nimeamua kuhama kwa hiari yangu mwenyewe kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Nimeona haki ikutendeka ili kuendeleza haki na mapambano katika nchi ya mambo ya siasa.
Sambamba na viongozi hao, wanachama wengine wa Cuf wapatao 200 pia wamekihama chama hicho wakidai kwamba wanaonesha uzalendo na bado wanataka kuendelea na mapambano ya kisiasa kupitia chama cha ACT. Wanachama hao ni kutoka maeneo ya Shinyanga mjini na vijijini kama ambavyo anaeleza mwenyekiti wa ACT Wazalendo jimbo la Shinyanga mjini Bisiri Yasini.
Wamejiunga na ACT baada ya kuangalia katiba ya ACT na miongozo ya ACT. Nafikiri wameridhika nayo kiasi kikubwa sana, kwa sababu Tanzania kuna vyama vingi, lakini baada ya kuangalia vyama hiki na hiki, kuangalia miongozo yao na katiba yao, nafikiri chama cha ACT Wazalendo ndicho kilichowaridhisha, wakaona hicho inaweza kutoka nacho. Wanachama wameshajitoa kutoka vyama mbalimbali, na hivi wiki ijayo tena tuna wanachama tunawapokea kutoka jimbo la Kishapu. Maana kila siku lazima muingize wanachama takriban 5 mpaka 10.
Shusha tanga pandisha tanga ndio usemi uliotawala kwa sasa miongoni mwa wanachama wa Cuf wanaokihama chama hicho, ikiwa ina maana kwamba shusha bendera ya chama cha wananchi Cuf, pandisha bendera ya chama cha ACT Wazalendo. Majengo yaliyokuwa yakitumiwa na chama cha Cuf Shinyanga mjini kwa sasa yanapeperusha bendera za chama cha ACT baada ya kushushwa kwa bendera za Cuf, huku mipango ya kupaka rangi ya zambarau majengo hayo ikiendelea.
Kwa mfano katika ofisi ya wilaya, kwanza ilikuwa ni nyumba yangu mimi, nilitoa mimi mwenyewe kwa hiari kuipa Cuf, nilikuwa nimeipangisha, walikuwa wananipa kodi kiasi kidogo, lakini kuanzia hivi sasa ile rangi ya bluu na weupe nitafuta niweze kupaka rangi ya chama cha ACT Wazalendo, chama changu kipya nilichojiunga nacho hivi sasa. Hatuhami kwa ajili ya mapambano, tunahama kwa ajili ya kuendeleza siasa katika nchi hii.
Nchini Tanzania kwa sasa mwelekeo mpya wa siasa umejitokeza baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi Cuf Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga na chama kingine cha upinzani ACT Wazalendo. Mwanasiasa huyo mwenye ushawishi mkubwa katika siasa za visiwani Zanzibar alihama na baadhi ya wanasiasa waandamizi waliokuwa wakimuunga mkono, na alichukua uamuzi huo baada ya mvutano kati yake na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kutolewa uamuzi wa mahakama kuu na kumpa ushindi msomi huyo kuendelea na jukumu lake la wenyekiti.